Mama Samia.
Kwa sababu kwanza mmetoa eneo au mmenyang'anywa?
Ah.
Mmetoa wenyewe ili kijengwe kituo muweze usalama uweze kuimarika.
Eh. Ndio.
Hongereni sana kwa kuitambua hilo.
Asante sana.
Na naomba maeneo mengine yote watoe maeneo, tupate maeneo ya polisi.
Sawa.
Lakini tunamshukuru IGP bwana, tushie salamu. Kwa kuitikia maelekezo ya Mheshimiwa Rais kwamba vijengwe vituo kila sehemu. Kwa hiyo serikali imeleta milioni 150 hapa. Hebu mpigeni makofi Mama Samia. Tuongezee hali ya usalama, si ndio?
Eh.
Kwa hiyo hapo usalama utaimarika vizuri.
Utaimarika.
Lengo ni kuzuia nini? Uhalifu. Sio wale wanasema mnatujengea nyumba kutufunga. Kuimarisha nini?
Usalama.
Usalama.
Ndio.
Na askari watapata sehemu nzuri ya kuishi. Mtapata pa kujenga nyumba eh? Safi. Safi kabisa.
Hizi zimeingia za mwaka wa zinaingia ni fedha za usasi.
Za? Ya kujenga?
Ndio.
Mapato ya ndani tarehe 26 mwezi wa 8 2024.
Kutoka halmashauri. Safi kabisa. Milioni ngapi?
150.
Halmashauri hoye. Safi kabisa. Hii yote kuimarisheni ulinzi muweze kuwa salama zaidi. Sawa ndio jamani? Ukitokea uhalifu kituo kiko jirani, tunapata huduma jirani na mambo yanakwenda.
Sahihi.
Pongeze tena. Unajua miradi inayoibuliwa na wananchi hii ni mizuri sana ambayo serikali tunaenda kuunga mkono. Na ni miradi ambayo maana yake wananchi wao wenyewe wameona mahitaji. Hapawezi kuwa na changamoto. Lakini mpaka kufikia maboma 6 ambao wananchi wamejitoa, tuna kila sababu ya kuwapongeza. Sehemu zingine unawalazimisha, lakini hao naona wanajitoa wenyewe. Ndicho kikubwa ambacho mimi nimefurahi. Lakini niombe serikali tuendelee kuja hapa. Tuendelee kutia mkono. Na ndugu wananchi niwapongeze kwa namna mlivyojitoa. Lakini Mheshimiwa Rais na yeye ameonekana zaidi ya milioni 75. Hebu tumpigie makofi na yeye. Ameshazileta hapa na bado zinaendelea kuja. Lakini pia tumeona milioni 75 kutoka CSR. Kwa hiyo ni matumaini makubwa ambayo tunaamini shule yetu itakuwa nzuri na bora.
Nashukuru sana.
Kikubwa tuendelee kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu. Haya mambo anayafanya kila sehemu, kila kijiji, kila kata anafanya na anaonekana. Kwa hiyo na sisi tuendelee kujitoa kama ambavyo tumeanza kwa ushirikiano ambao mnao. Mheshimiwa Diwani, kupongeza. Lakini pongeze na wadau wengine ambao nimeona wameanza kujitolea hapa. Tumeona Mheshimiwa mbunge wa Itala, shilingi ngapi, milioni ngapi?
900,000.
900,000 ambao ameshaonyesha nia ya kuwaunga mkono. Kwa hiyo niombe na wengine wa viongozi wengine na wadau wengine, kama tunaweza tukaunga mkono hao wananchi ambao wana kiu ya shule yao, itakuwa ni jambo jema sana.
Pia na Mheshimiwa Diwani alituunga mkono mifuko 10 ya simenti.
Diwani huyo hapa.
Ndio.
Hebu tumpigie makofi Mheshimiwa Diwani na Mheshimiwa mbunge. Tumpigie makofi na mbunge pia. Ameonyesha nia, na ndio maana tunasisitiza na wadau wengine waje. Na kama ambavyo tumemshukuru Mheshimiwa Rais ameshaonekana, ameshakuja hapa. Kwa kuwa ameshaonekana na ameshakuja na bado ataendelea kuja, ndio maana tumekuja kupita tuone zile changamoto ndogo ndogo, lakini pia tuendelee kumfikishia, kwa sababu hawezi kujua kama sisi hatujamwambia, si ndio jamani? Na inaanza kusema kutoka kwenu. Kwa hiyo ni matumaini yetu makubwa kwamba shule itakamilika kwa wakati na tutapunguza changamoto. Watoto wetu wanatembea umbali gani kwenda shule?
Sana.
Kilomita ngapi?
Zinafika 5.
4 mpaka 5.
Kilomita 5 kwenda kutafuta shule.
Hata ranchi hawakuji.
Unaona?
Ni kweli.
Lakini hicho fly hapa wao wenyewe wameanza kwa nguvu za wananchi. Ni jambo jema sana. Tuna wajibu wa kuwaunga mkono kwa kasi kubwa ili tuwasaidie wale watoto. Watoto wengine hawamalizi shule, wakati mwingine wanakata tamaa ya kwenda shule kwa sababu ya distance. Fikiria mtoto wa miaka 5 atembee kilomita 4 kwenda na kurudi ni 8. Wote tuna watoto hapa. Tuone namna ya kuwasaidia hawa wazazi. Wananchi, tuendelee kujitoa. Kujitolea nguvu zetu, na serikali inaleta fedha kama ambavyo tumeshaanza. Kwa hiyo naamini, ni imani yangu hii shule itakamilika kwa wakati. Sijui afisa mipango ipoje.
Ni kweli mheshimiwa, tunajaribu na mwaka wa fedha unaokuja na tutaleta fedha nyingine kwa ajili ya vyumba vingine vya madarasa vile ili ikamilike. Na washauri waanze na ujenzi wa vyoo, maana shule haisajiliwi bila kuwa na vyoo.
Sawa.
Ili
Na ndicho kitu tulichoongea siku tumekuja hapa, tukawaambia waanze na vyoo sasa. Kwa sababu hii kisha kamilika, inawezekana watoto wakagawanywa wakaja hapa.
Sawa.
Moregas English Medium School ni shule ya awali na msingi iliyoko Sirari wilayani Tarime mkoa wa Mara nchini Tanzania. Ni shule ya kutwa na bweni yenye mazingira wezeshi na rafiki kwa mwanao. Shule yetu inaendelea kufanya vizuri sana. Rejea matokeo ya darasa la 7 mwaka 2024. Watoto wote 61 wamepata ufaulu wa daraja A. Wanafunzi 14 wamechaguliwa kujiunga na shule za bweni ikiwemo shule ya Tabora Girls, Mzumbe, Mara Girls, Pugu, Shinyanga Girls, Dr. Batilda Buriani na Tumaini. Ndiyo, karibu sasa, mlete mwanao apate elimu bora. Kwa mawasiliano piga simu namba 0765 65 67 05 au 0628 94 34 24 au 0745 49 41 02. Wote mnakaribishwa.